Mwaka 2020 baada ya michuano ya Euro na baada ya timu ya taifa ya Ujerumani kutolewa katika raundi ya 16 bora na Uingereza, mchezaji nyota wa klabu ya soka Real Madrid Toni Kroos aliamua kutangaza kustaafu kuitumikia timu ya taifa ya Ujerumani, akitoa nafasi kwa vijana wapya kuitumikia timu hiyo, hali ambayo ilimfanya kukosa nafasi ya kuitumikia timu hiyo kwenye michuano ya kombe la dunia pale nchini Qatar mwaka 2022. Toni Kroos sasa ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba anarejea kuitumikia timu hiyo ya taifa baada ya kupita zaidi ya miaka mitatu, na Toni Kroos ameandika kwamba nitaitumikia tena timu ya taifa ifikapo mwezi wa tatu. Kwa nini? Kwa sababu nimetakiwa kufanya hivyo na kocha wa timu ya taifa. Nipo kwenye hali nzuri na nina uhakika nikiwa na timu hii ya Ujerumani kwenye michuano ya Euro 2024 makubwa yanawezekana zaidi ya watu wanavyoniamini sasa. Na kumbuka kwamba Euro 2024 inafanyika pale nchini Ujerumani. Je, inawezekana Ujerumani ikanufaika kwa kurejea kwa Toni Kroos kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ujerumani? Bwana, tuma maoni yako hapo chini, mambo yazidi kuwa mazuri zaidi na zaidi.